Sasa leo nataka niseme ili wazi, ili watu wajue kwa nini Juma amekuja kuwa assistant coach wa Simba Sports. Sidhani kama ulikuwa unalijua hili.
Hapana.
Sasa leo nalisema kwa sababu najua halitaathiri sana, ila ni ukweli ili watu wajue ilikuwaje. Tumeongea na uongozi wa Simba, nimekuja timu mimi, unajua mimi nimekuja moja kwa moja kutoka Tanga, nikaja airport moja kwa moja nikaenda Malawi. Lakini mazungumzo ya awali tulizungumza vizuri tu. Na viongozi waliniambia, hili ndio nilisema leo. Waliniambia hivi, Juma, tuna shida na mwalimu mwenye qualification kama zako. Wakati huo Simba Sports inashiriki mashindano haya ya Club Champion hatua za awali. Sifa ya kwanza ya mwalimu kuwa pale awe na diploma A ya CAF. Kwa hiyo kwanza lazima niwashukuru sana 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 Simba, uongozi wa Simba, mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa klabu, kwa kuona kwamba mimi nimestahili kuja kwenye timu ya Simba. Kwa hiyo nitakuwa ni mnyimi wa fadhila nisipolisema ili hadharani. Waliniona mimi. Kwa hiyo kuniona mimi ni kwamba wameniamini kunipa jukumu zito kwenye taasisi kubwa kama hii. Hilo nalisema wazi kabisa. Nawashukuru sana kwa hilo. Na kweli walipofika hapa tulikaa tukazungumza nao. Na wakaniambia kwa kipindi hichi ambacho hatuna timu, madhali wewe unayo sifa hii ya kuwa kocha mwenye diploma A ya CAF, unaona bwana, utashikia hii timu, utakuwa kaimu kocha mkuu. Nitakuwa nani?
Kaimu kocha mkuu.
Sio kocha mkuu. Kwa hiyo mimi nimekaa na timu karibu miezi mitatu au minne hivi nikiwa kaimu kocha mkuu. Lakini cha ziada waliniambia kabisa wako kwenye kutafuta mwalimu ambaye atakuwa na sifa kubwa zaidi ya mimi ili kuja kuiendeleza na kufika malengo ya klabu. Na tukimpata, hapo ndo tunasema sasa. Na tukimpata wewe utakuwa msaidizi wake. Mimi nilikubali nikiamini kocha atakayekuja atakuwa ni ana kiwango kikubwa zaidi, ana uzoefu wa kutosha, na mimi licha ya timu kufaidika, na mimi nitafaidika kama mwalimu ambaye nitakuwa niko chini yake. Kwa hiyo ilikuwa halina shida.